Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari ya Injili leo, ikiwa ni Alhamisi katika juma la 14 la mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 11 aya ya kwanza, ya 3 hadi ya 4 na ya 8 hadi ya 9. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Na sasa tusikilize Injili. Yesu aliwaambia mitume wake, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni, na nyumba ile ikistahili amani yenu na ifikirie, na kwamba haistahili amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Yesu Kristo anatumia maneno ambayo tunaweza kusema ni makali, kwamba mtu anapokataa tangazo la habari njema, mtu anapokataa kusikiliza neno la Mungu, atapata adhabu ambayo ni kali kuliko Sodoma na Gomora. Wewe na mimi tunajua vizuri watu wa Sodoma waliishi vipi, hali Sodoma na Gomora ilivyokuwa wakati ule. Lakini Yesu Kristo anasema kitu kingine ambacho ni cha msingi, uaminifu wa Mungu. Mungu mwenyewe ni mwaminifu na anatualika sisi kumtegemea. Anapowatuma hao mitume, anawatuma bila tegemeo la nje, kwa sababu yeye mwenyewe atawalinda, yeye mwenyewe atawalisha. Na anawaambia kwamba mnapoingia katika mji fulani, tafuteni mtu ambaye ni mwaminifu. Basi huu ni mwaliko kwetu. Ikiwa Yesu Kristo anakuja, mazingira tunayoishi, swali ni kwamba je, sisi ni waaminifu? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu analisha wale ambao wanafanya kazi yake, kazi ya kutangaza neno lake. Lakini hili somo pia linakuja leo kwa kutusaidia, kwa sababu huku kina kishawishi pia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya makanisa mengine yanayozaliwa. Na kwa upande wa kanisa pia ni mwaliko wa kulisha na kutunza watendakazi wa kanisa, wale wanaotangaza neno la Mungu, ili wasiingie na kishawishi cha kujiwekea mali, kujilimbikiza mali, Kuanza kuiba ndani ya kanisa. Yesu Kristo anasema, tafuteni mwaminifu, kaeni pale, kwa sababu mtendakazi anastahili posho lake. Kila mmoja wetu ana hiki kishawishi cha kwamba mimi nakula kwa nguvu zangu, nakula kwa ujanja wangu. Kumbe ni Mungu anayetulinda, na tunasahau kwamba Mungu ndio anayetuwezesha, yeye ndio anayetulisha. Niliwaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Oscar wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nafanya utume katika parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Jamaica.